Assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Unaendeleaje?
Alhamdulillah, habari za huko shekhe?
Salama mzima.
Twashukuru Mungu bana, ndio tayari tuko hapa studio ya Abuu Othman TV. Na pia tupende kuwafahamisha watazamaji na wafuatiliaji wa Abuu Othman TV kwamba tuko hewani muda huu na tunazungumza na Sheikh Jumaa ama Ustadh Jumaa Akida Jumaa Hamadi, Ustadh Jumaa Hamadi kutoka maeneo ya wapi hivi sasa?
Niko Buguruni si.
Kutoka Buguruni hivi sasa.
Buguruni Orodhani.
Buguruni Rozana jijini Dar es Salaam. Sasa shekhe, tulikuwa tuna suala hapa ambalo limewatatiza watu katika mitandao ya kijamii hii leo na limeleta mwamko mkubwa kwa watu kutaka kufahamu mengi kuhusiana na dini ya Kiislamu ama sheria za Kiislamu. Hasa lililokuwa mezani ni baada ya wabunge na mawaziri kuapishwa kule bungeni jijini Dodoma, na ikaonekanwa katika video mbalimbali katika mitandao ya kijamii ya kwamba wapo baadhi ya wabunge wa kina mama na kina dada ambao wao nao ni Waislamu na wameapishwa kupitia kitabu cha Qur'ani, na baadhi yao kama sio wote wakawa wameshika kitabu kile na wakaapa kwa wakiwa ni vichwa wazi, wako vichwa wazi. Lakini pia akapatikana mmoja katika mashehe ambaye amerekodiwa jina lake hatutalitaja, tutalihifadhi, ambaye yeye ametoa fatwa ya kwamba suala hilo la wanamama hao na hao wadada ambao ni wabunge wateule kutoa viapo au kula viapo huku wameshika kitabu cha Qur'ani na wakiwa vichwa wazi, akasema katika sheria hilo jambo ni haramu. Umeona, manake sheria imeliharamisha hilo. Na akatoa pia fatwa ya kwamba wanawazuoni wa fiqhi kwamba wamewafikiana juu ya uharamu wa hilo. Sasa wewe Maalim Jumaa Hamadi kutoka Buguruni Rozana, unaweza kulizungumziaje swala hilo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa ala, amma ba'd. Kuhusu swala hilo mimi nimejaribu kuifuatilia hiyo video, nimeiona, na sio tu huyo ambaye ameashiriwa hapo, kuna mwingine pia nimemkuta kijana mwenzetu naye pia amezungumzia kwa ukali hilo.
Sawa sawa.
Sasa tuwaeleze Waislamu kwamba tuwaelewe, tujitahidi kuyatafsiri maneno kabla ya kumhukumu mtu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wao wamekemea hali iliyokuwepo, japokuwa yule mmoja ambaye ametangaza sana mtandaoni ametaja uharamu, lakini wamepita Harun,
Hapo hatuja kupata vizuri.
wao wamepita mule mule kwenye aya la yamassuhu illa almutahharun, kwamba Qur'an ishike wala asiguse isipokuwa yule ambaye wale ambao wako tahara.
Sawa. Sawa.
Sasa kuhusu kwamba kugusa mwanamke hali ya kuwa kichwa wazi, kugusa Qur'ani si haramu. Mwanamke kuwa kichwa wazi sio haramu, sawa?
Katika kuugusa msahafu kwa maana ya Qur'ani
Kwa sababu sharti ya kushartiza mwanamke kugusa msahafu na asiye kuwa mwanamke, kwa mwanamke na asiye kwa mwanamke ni tahara,
ni ule utohara wao.
ni tahara, sio masala ya kujifunika kichwa. Isipokuwa kwa namna nilivyoelewa mimi walichokikataza ni kwa muonekano na ile murua ya Uislamu na heshima ya Qur'ani yenyewe, kwa mujibu wa dada zetu walivyokuwa wamevaa kwenye kuidhalili, sio haramu, lakini kuna namna ya kudhalilisha kitabu.
Sawa sawa.
na kuchukuliwa kitabu Qur'ani kitabu cha kawaida.
Kwa maana ndio
waliovaa muonekano waliokuwa wamevaa wanaonekana si watu wanaothamini hiyo Qur'ani.
Sawa sawa.
Muonekano waliokuwa wanaonekana hao wadada ni tafsiri kwamba wao na Qur'ani wako mbali.
Sawa sawa.
Ikiwa wao na Qur'ani wako mbali, wanaapa na kitu gani?
Sawa sawa.
Maana yake tafsiri inayokuja nyingine kwa ndani kwamba ikiwa wao wako mazingira yale na wameshika Qur'ani ambayo Qur'ani imehimiza kwamba wanawake wajistiri, pale Mwenyezi Mungu aliposema waliyadribna bikhumurihinna ala jubihinna, Qur'ani kwa kichwa wazi.
Sawa sawa.
Wamekosea adabu Qur'ani kwamba leo kwenye kiapo wanaitaka Qur'ani waape na Qur'ani, na hali ya kuwa maisha yao hawaitaki Qur'ani. Wanatuwektia fanyia, siseme tu kwa lugha gani nyepesi, wanatufanyia adaa.
Sawa sawa.
Sababu Qur'ani inataka waishi na Uislamu wao na heshima yao wa Uislamu, wajistiri kama wanawake.
Sawa sawa.
Lakini kichwa wazi maanake tayari washakhalifu Qur'ani hapo mpaka hapo.
Kwa hiyo kwa maana ya hayo, lile neno haramu kwa kushika msahafu mtu akawa kichwa wazi, lile haliko.
Na lile halipo, lakini lile tunaweza kusema halipo, yani kwamba si ati mwanamke kushika Qur'ani awe kichwa, lakini kwa muktadha ule, muktadha wa pale nyumbani, wa pale bungeni ulivyo, kwamba wale wamedhalilisha Qur'ani kwa sababu Qur'ani haikubaliani na hali yao.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo waliosema kwamba wamedhalilisha Qur'ani ni kwa namna hiyo, si kwa maana ni haramu wao kushika, si haramu isipokuwa ndani kwa sababu kila jambo lina mahali pake, kila neno lina mahali pake na kila tendo lina mahali pake.
Sawa sawa.
Tendo ni kwa sababu kama mathalan wewe Mwalimu Musa ni mke wako yuko chumbani kichwa wazi, yuko tohara, anaweza kushika Qur'ani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kwa mujibu wa namna wanavyoifuata Qur'ani, wale wanaofuata Qur'ani wanavyoheshimu Qur'ani, hata wao wenyewe huwa hawatakaji kuishika Qur'ani, wanaiona si adabu.
Sawa sawa.
Kuishika Qur'ani, wanakimbilia mitandio na vitu kama hivyo kujihifadhi ndio washike Qur'ani. Kwa namna anavyoheshimu. Kwa hiyo hawa walichokosa hapa ni kwamba wameikosea adabu Qur'ani.
Sawa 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 sawa.
Utafuta uharamu wa kuutafuta ni huku waliko kufanya kwamba nyinyi Qur'ani imekataza kukaa vichwa wazi, atakuwa mjistiri, nyinyi hamjajistiri. Sasa mnakuja kuwapa na Qur'ani hivi, na Qur'ani hamuitaki kwenye maisha yenu.
Yani maana yake lisanul hali wanaonekana wameikhalifu Qur'ani.
Sasa Qur'ani hiyo mna Qur'ani ipi? Kwa hiyo hapa kuna kuicheza shere Qur'ani. Wapeleke kwenye makosa hayo, wamekosa adabu kwamba kuna kuicheza shere Qur'ani, na sisi hatukubali. Mashekhe waliokemea hilo wamekemea kwa upande huo kwamba mna hapa na kitu gani? Mnachukulia kitabu cha Qur'ani ni kitu cha kufanyiwa mchezo. Kwa mashekhe waliosema wamesema kwa mfumo huo. Kama mimi nitakuwa ni vizuri dhana yangu.
Sawa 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 sawa.
Kwa upande huo kwamba Qur'ani haiendani na wao, wao wanaitakaje kwenye kuapa, wanaingiliaje na wakati hawaitaki kwenye maisha yao.
Sawa sawa.
Sisi tunaelewana kaka?
Sawa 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 sawa.
Tunasema hilo kwa maana ya kupinga hilo. Kwa muktadha wa hali ulivyokuwepo na mazingira, kuna kuidharau Qur'ani.
Sawa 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 sawa.
Wakati kile ni kiapo, unafunga ahadi na Allah. Sasa unafunga ahadi na Allah kupitia kitabu chake, wakati kitabu hicho kimekuongoza wewe hutaki kufuata. Unaapa na nini? Kwa mimi naweza kusema hivyo, lakini uharamu kama mwanamke kushika akiwa kichwa wazi si haramu.
Sawa.
Lakini kwa muktadha walioonyesha pale wale wabunge wetu, dada zetu wale, ule ni ukosefu, kwa sababu wao Qur'ani yenyewe hawaiishi, wanaitaka wanaishikaje kwenye kuja pia kwa upande huo.
Sawa sawa. Tunashukuru, lakini kuna moja napenda tumalizie kwa faida ya wasikilizaji na wafuatiliaji wa Abuu Othman TV. Tumalizie afwan shekhe, kwamba je, ni mambo gani ambayo sheria imeyataja katika fikhi kwamba kwa mambo hayo basi ndio kitabu cha Qur'ani hufai kukishika, ima wewe mwanamume ama mwanadada.
Jambo kuu ni tahara.
Utwahara.
Hiyo ni tahara kubwa au ni ndogo, kwa maana ya kukosa udhu ama janaba, hedhi, nifasi.
Sawa sawa, kwamba mtu akiwa na mmoja kati ya hayo hana ruhusa ya kushika kitabu.
Ruhusa, mtu hana ruhusa ya kushika udhu, ya kushika msahafu, na akishika kwa makusudi anapata dhambi.
Sawa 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 sawa.
Kwa mazingira wale madada zetu waliokuwa nayo pale na mawigi na manini wako, sidhani kama walikuwa na huo udhu
Sawa sawa sawa.
au sijajua kama labda bunge lenyewe ambalo limeamua kuwapisha watu kwa vitabu vyao limefuata masharti ya vitabu kwamba labda waliambiwa wawe na udhu wawe na tahara, Allahu aalam katika hilo.
Sawa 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 sawa.
Unaona? Kama itakuwa wameshika udhu, utakuwa bila udhu, manake bila tahara zao, na manake wamepata dhambi katika hilo, pia bado wamekosea adabu Qur'an.
Sawa sawa.
Kama viongozi wa bunge hawakulizingatia hilo nalo, inawezekana pia, na kama wanalijua, na maanake pia kuna namna ya kuidharau Qur'an.
Sawa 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 sawa.
Wallahu a'lam.
Basi bwana, tunashukuru sana kwa kutupatia faida. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na afya na afwa na akujalie ukubwa wa familia na iwe yenye manufaa inshallah duniani na akhera.
Allahumma amin.
Ndugu zangu watazamaji wa Abuu Othman TV na wasikilizaji wa Abuu Othman TV, hapa tulikuwa live katika studio zetu za Abuu Othman TV tukizungumza na Maalim Jumaa Hamadi kutoka Buguruni Rozana jijini Dar es Salaam, ambaye yeye alileta utatuzi juu ya lile suala lililoleta taharuki huko mitandaoni ya kuhusiana na yale maapisho ambayo yameonekana baadhi ya wanadada ambao wao ni wabunge wakiwa wameshika kitabu cha Qur'ani huku wakiwa kichwa wazi. Mengi yamesemwa mitandaoni ambayo mengine ndiyo mengine sio, lakini fatwa sahihi na ambayo imenyooka na yenye sanadi nzuri, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hawa ni mmoja katika walimu wetu hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ya kufuata yaliyo sahihi ni haya ambayo yamesemwa na Sheikh Jumaa, kama tutakuwa tumesikiliza vyema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran lakum.